ANC, uchumi bora. On behalf of the ANC Youth League ambayo is a semi-autonomous organ of this party, kwanza tunataka kumpatia congratulations Mheshimiwa Peter Nabulindo for clinching the nomination na kuchukua tikiti ya chama cha ANC. Sisi kama Youth League, we are going to activate the ANC Youth League structure kule Kakamega. Tutajaa pale Matungu na tutakuunga mkono tuhakikishe kwamba vijana ambao ni wengi katika kura wamekupatia kura na ukuwe mheshimiwa wetu katika kiti cha Matungu. Pili, nataka kusema Mheshimiwa Party Leader, I want to report during the week nilikuwa upande ya Nyamira na nimeleta salamu za watu wa Nyamira kwa sababu kwa sasa tumepata governor wetu wa kwanza wa ANC kule katika pande ya Nyamira. Na pia tunataka kupatiana condolences kwa sababu tulipoteza governor Nyagarama ambaye alikuwa wa ODM. Na Your Excellency, watu wengi hawajui kwamba serikali ya Nyamira is a coalition government between ODM and ANC. Na kwa sababu kuna kutokea hiyo maafa, ANC tumepata governor wa kwanza ambaye anaitwa Amos Nyaribo. Kwa hivyo mpokee salamu za watu wa Nyamira tunapojumuika katika kujenga chama chetu. So siku ya leo, hafla ya leo ambayo tumepata candidate, tunataka kukuambia Mheshimiwa Nabulindo, uombe zile kura na ubembeleze kura polepole. Kwa vijana uwaombe kura. Sisi katika chama tunataka ile 2022 tukienda huku mbele tukuwe na majority ya wabunge katika National Assembly na katika Senate, kwa sababu ile manifesto ya uchumi bora lazima tukuwe na majority katika parliament ndiposa tuweze kuimplement. Hatuwezi kupata rais ambaye anaitwa Musalia Mudavadi bila majority katika parliament ili ndio tuweze kuimplement manifesto ya uchumi bora. So kwa hivyo tunakungojea, tutakufanyia campaign uingie katika bunge ndio ujumuike na wabunge wenzako kwa sasa kupitisha miswada bungeni na kuimplement hiyo manifesto ya chama. Asanteni sana, Mungu awabariki.